Yakijiri hayo, kiongozi wa chama cha ODM Oburu Oginga amesema chama hicho hakina mpango wa kusimamisha mgombea urais mwaka ujao na kuwa watamuunga mkono Rais William Ruto kwa muhula wa pili. Akizungumza kwenye ibada ya kanisa katika kaunti ya Homa Bay alikokuwa ameandamana na baadhi ya wana ODM, kiongozi huyo ambaye vilevile ni seneta wa Siaya amewahimiza wananchi kutoka kaunti za Ziwa Victoria kumpigia kura Rais William Ruto mwaka ujao, akisema hatua hiyo itaimarisha ushawishi wa eneo hilo katika majadiliano na maamuzi muhimu ya kitaifa.
We are going to support William Samoei Ruto for the second term. But as we move to support him in his second term, we must go there in a structured manner, negotiating and knowing what we are going to get as ODM. You cannot share power if you don't have votes. And those votes are dependent on you, you people. You are the ones to give us the power. You are the ones to give us the strength. You are the ones to give us the means of negotiating with President Ruto.
And therefore, when we say we support the broad-based government, it is not for nothing. It is for progress. It is for inclusion.